Imagine chini hii ni malazi ya mtu. Anyway. Mtoto, habari zenu? Mama ako wapi? Kwa nyumba. Odi.
Karibu.
Habari yako mama? Hebu niongee na wewe kidogo. Uko mzima?
Eh, sana sana.
Jambo sana mama. Ya, mimi naitwa Dan na mama ni mgeni huku kwenu.
Eh. Mm.
Nimezunguka kwa hiyo barabara mama yake niko na shida. Sijui mama yake kama mnaweza kuwa mmepika kitu mnisaidie nikule. Ama hata kama unaweza kuwa na shilingi hata kama ni 20 tu yake mama. Niende tu nikule maharagwe kwa mbele. Ni vizuri mtu kujieleza mama, unisaidie tu. Please mama, unisaidie tu haki.
Oh, na baba wewe unatoka wapi?
Mimi okay, unaona hiyo barabara ya kuelekea nani? Kuelekea Kitale.
Mm.
Ya, mimi natoka tu hiyo side za Kitale huko ukienda huko Trans Nzoia huko.
Na huku umepatikanaje? Sababu wewe ni mgeni huku sijawahi kuona.
Okay mama, haki hali ya kutafuta kazi mama. Nimetafuta kazi shida ni ndio nilikuwa nafanyia mtu kibarua hapa kwa boma. Huyu mtu pesa yangu hataka kunilipa.
Mm.
Yaani niko tu stranded mama, sina kitu. Nihurumieni tu mnisaidie tafadhali.
Eh. Mm. Ah, ni kama Mungu ndiye amekuleta wewe. Nilikuwa nimetoka kibarua kidogo kupalia mtu mahindi. Sasa hata ndio nimefika, hata ndio nimechukua mtoto, nilikuwa sijamnyonyesha. Lakini huko kwa kibarua walinipatia yako kakitu ninunulie mtoto watoto gorogoro.
Okay.
Mm.
Nitashukuru chenye utanisaidia tu mama yake, nitashukuru.
Sasa wache niangalie, walinipea 150. Niangalie nikupea 50, hata ukienda ukule maharagwe itakuwa tu Mungu ndiye alikutuma hapa, si mwanadamu, ni Mungu tu ndiye alikudirect.
Wow. Ndio haki mama. Ya tukwe.
Tunaona hata katika Biblia nini malaika vile alikuwa anatembea akaingia kwa Abrahamu.
Abraham, yes. Asante mama.
Na Mungu aka nini vile Abrahamu alimkaribisha, Mungu akatenda jambo ndani ya maisha yake. Sasa we ni Mungu mwenye amekuleta karibu, niangalie iko kitu niko.
Asante yake. Sawa, acha nisubiri hapa nje tu niletee.
Asante.
Wow, guys, I think she has that kind heart.
Ndio hii yenye umenipea.
Wenyewe umesema kweli umekuwa tu na hiyo 150. Hiyo ndio uko nayo mbele na nyuma kabisa.
Ni hii tu. Ni hii tu ndio hata tangu nitoka asubuhi nikaacha watoto wengine wameenda shule. Sasa ndio wamenipea hii ili niwanunulie gorogoro.
Sawa mama, asante.
Ndio hii baba.
Ubarikiwe sana. Na kwani mzee naye ako wapi?
Asante. Mzee, hata mzee saa hii sijui mahali aliko, sababu akitoka aliniacha na mimba ya huyu mtoto mwezi mmoja.
Ala?
Na tangu aende, alienda ati anaenda Nairobi kutafuta kazi, lakini hajai rudi mpaka saa hii. Na hata nikipiga simu huwa ashiki simu.
Eh, mama. Simu yako hashiki.
Huwa wanasema tu hiyo namba haitumiki.
Oh, namba unasema iko haitumiki. Naye hata hajawahi kutafuta hapo.
Sasa hajai nitafuta.
Eh, pole mama. Sawa mama, asante, tutaonana. Ubarikiwe sana mama. Asante kwa kunisaidia.
Sasa mi naitwa Pamela.
Wewe unaitwa nani? Oh, Pamela. Pamela, ubarikiwe. Hii ndio malazi yenu.
Asante. Hiyo ndio malazi yetu.
Sawa mama, bye, tutaonana.
Asante.
Anyway mama, wacha tu nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa tu nakupima. Nione kama kweli wewe mtu akija hapa akiwa na shida unaweza ukamsaidia ama hapana.
Mm. Mm.
Na mama, asante, uko na roho ya utu. Kwa sababu ya hiyo mama, nataka mimi nikubariki. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Apostle Dan Wema, na nataka nikutendee wema leo, nakupea shilingi 1000. Hiyo 1000 yako
Sijui nifanye nini, asante sana. Hata leo watoto wake watakula.
hiyo ni pesa yako mama.
Hata leo kanyama kweli watakula.
So mama, unajua Mungu akujengi kama akujengi na mabawa, anakujenga kama mwanadamu. Na kuongeza 2000 ingine.
Mm.
Hiyo ni yako mama.
Yaani hii ni miujiza ama? Asante sana. Kweli huyu Mungu ni mkuu kweli. Ametenda yaliyo ya ajabu kwa maisha yangu. Sijui nifanyeje kweli. Huyu Mungu ni nani kama yeye?
Nimekuongeza ingine.
Asante. Asante sana. Mungu huyu anabaki kuwa Mungu.
Asante Mungu kuleta huyu mtumishi wa Mungu. Kweli maombi yangu hayaendi bure. Mungu anatenda yaliyo makuu.
Kuongeza ingine ndio hii mama. Ingine ndio nimekuongeza.
Asante sana. Kweli huyu Mungu. Asante, asante sana. Mungu anatenda yaliyo ya ajabu ndani ya maisha yangu. Ameniwezesha. Ni nani kama huyu Yesu? Ona mzee vile alienda akanitenda kaenda kabisa. Mungu ametenda ya ajabu kwa maisha yangu.
Hiyo ni pesa yako mama.
Niseme nini kweli?
Utukufu ni kwa Mungu. Shukuru tu Mungu maana ndiye amenileta.
Asante. Asante Mungu kweli.
Leo nulia watoto chakula mama.
Asante.
Usilie mama, pole.
Asante sana. Mungu huyu ni Mungu wa aina gani kweli? Ametenda yaliyo ya ajabu. Maombi ambayo na